Tusiseme tu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni number 1. Yaani hiyo isibaki, kwa sababu inaweza kuwa ni historia tu kwamba kwa sababu tulianza 61 basi ni historia ya kwetu, lakini vingine vyote tukaanza kufeli kwa sababu vyuo viko vingi. Kwa hiyo let's be number 1 katika kila kitu. Na ili kuwa number 1 katika kila kitu ni kuweza kuyashika haya mafunzo na kuweza kupata mafunzo na kuhakikisha kweli tunabaki number 1 katika swala lote. Kwa hiyo katika swala la customer service, customer care, tuwe kweli number 1. Kwa hiyo mtu akija hapa sema bwana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pazuri. Mimi nilifika tu pale bwana, nikapokelewa, nikapelekwa mpaka pale. Alinikuta tu barabarani, kaniuliza mbona uko hivi? Una shida gani? Akanieleza mpaka akanifikisha kwenye ofisi. Kwa hiyo mtu akishatoka na hapo kajitu kadogo tu, kanaenda mbali, anaenda kusimulia wenzake, na tayari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa number 1 ndio katika hiyo customer service, customer care. Kwa hayo machache napenda kusema kwamba tumefungua hii training yetu na nawatakia kila la heri katika hizi siku 4.
Kwanza ni kuhakikisha ofisi ipo katika mpangilio mzuri na unaotakiwa. Vile vile hapo tunazingatia muda wa kufika ofisini. Sasa ili uweze kupanga ofisi vizuri lazima uzingatie ule muda wa kufika ofisini. Kama mabosi wanafika saa 2, ina maana wewe unatakiwa ufike kabla ya saa 2. Hapo ndo utaweza kupangilia ofisi kama ipo nini katika mpangilio mzuri. Kingine, ofisi kuwa safi na salama. Yaani sio tu ofisi iwe safi, lazima kuwe na usalama. Hapo usalama unaangalia sasa usalama wa vitu vilivyopo ndani ya ofisi, si ndio?
Naitwa Peter Mbago, ni consultant wa masuala ya performance management. Nimepata fursa ya kuweza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na lengo ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo, tunasema soft skills kwenye masuala ya kuboresha utendaji wa kazi. Leo ni siku ya kwanza ya mafunzo na tumeanza kwa kuwapa overview ya kanuni za utumishi wa umma, lakini pili, tumejikita kwenye namna bora ya kumhudumia mteja. Faida kuu ya mafunzo haya ambayo yatakuwa ni ya siku 4 ni kuwasaidia kuwapa hizo soft skills ambazo ni muhimu sana kwa wakati wa sasa, lakini pia ni kuweza kuwasaidia kuweza kuboresha utendaji wao wa kazi kwenye maeneo ambayo yamekuwa wakitoa huduma ili kuweza kuzingatia zile taratibu, kanuni za utumishi wa umma, lakini pia kuweza kutoa huduma katika vile viwango vya ubora ambavyo vinatakikana kwenye maeneo yao ya kazi.